Bila shaka mgeni wetu amewasili ndani ya studio zetu za Radio Maisha. Kulikuwa na Robert Ondieki, but unfortunately Robert Ondieki hatakuwepo nasi siku ya leo. Lakini tuko naye Bwana Paul Yegon. Ni mkasa uliotokea hivi majuzi kule sehemu za Embakasi. Ni ile explosion ya gesi ililipuka kule sehemu za Embakasi na iliathiri watu wengi sana. Wengine pia walipoteza maisha yao unfortunately. Mungu aweke pahala pema peponi. Na tena pia mali mingi sana ya watu ilipotea, lakini pia wengine pia walipata kujeruhiwa, na mmoja wao jeruhi yuko hapa kwenye studio, Bwana Paul Yegon. Karibu sana Bwana Paul Yegon.
Asante sana Bwana Nyash na Sugar Boy.
Sugar boy.
Yes.
Uko mzima lakini brother?
Kwa sasa nasikia nafuu, nasikia nina recover vizuri.
Unajisikia vipi sasa hivi? Ehe.
Tunaendelea tuna matibabu.
Pole sana, pole sana.
Asante.
Labda tuanze tu siku yako kwanza, unafanya kazi gani?
Mimi kazi yangu, mimi nafanya kazi ya interior design na painting. Yeah, na painting.
Interior design na painting. Labda baadaye utapeana nambari yako ya simu watu waweze customers na customer wako, hiyo itakuwa ni sawa?
Itakuwa sawa kabisa.
Waweze kuja kwako. Unafanya painting nyumba, ofisi ama pia?
Kila mahali, hata ukiniita hapa ofisini nitakufanyia hapa ndani.
Aha.
Kila mahali.
Lazima tutakupigia debe hii. Umefanya kama miaka ngapi hivi?
Nimefanya sasa niko kama miaka 7 hivi.
Miaka 7?
7.
Wow, wow, wow.
Yeah.
Amazing, amazing.
Yeah.
So ilikuwaje? Ilianza siku yako ilianzaje wakati huo wa mkasa?
Wakati huo naweza sema ni siku ilianza tu vizuri kama kawaida, kama siku ya leo.
Naam.
Ilikuwa tarehe 1 mwezi huu wa pili.
Naam.
Siku tukaanza shughuli za kawaida, tukaenda vibarua, tukarudi majioni, tukafanya ile mashughuli ya kawaida hapa na pale kutafuta chakula ili tupate kulala. Alafu tulikuwa tumejiwekelea tumelala. Alafu all of a sudden mwendo wa around saa 5 tukasikia huo mlio saa 5 usiku.
Naam. Saa 5 usiku. Ulikuwa na familia, una familia?
Mi sina familia huku, familia iko nyumbani.
Wako nyumbani. Okay. Ehe.
Saa tuko tu hapa na mwenzangu kwa nyumba.
Naam.
All of a sudden tukasikia huo mlio. Boom!
Na kabla mlio mulisikia harufu, mlikuwa na
Hakuna harufu. Harufu kuna watu wenye wako hapo tu karibu. Unajua mi ninakaa like 150 meters away from hiyo kampuni.
150 meters away pale mlipuko ulifanyika.
Hapo mahali mlipuko ulifanyika. So huo majirani ambao wako hapo within wanakaa hapo karibu ndio walikuwa wamesikia harufu kabla ya huo mlipuko.
Hey. Na kabla huo mlipuko utokee, mulikuwa mmecomplain kwa labda kwa chifu, MCA kuhusu hizo tanki ziko hapo, ama mlikuwa mnaishi tu kawaida vizuri?
Mlipuko huo harufu si eti ilikuwa imekaa kwa muda, ni hiyo masaa machache tu. Ni kama hiyo gari ilikuja ikaingia na ikiwa ina hiyo leakage ya hiyo gas. So kulikuwa na hiyo harufu harufu hivi. So kuna ile ignorance ya watu, so unaelewa Waafrika wetu. Hakuna kitu kitafanyika. So all of a sudden sijui kuna gari lilikuwa limepakiwa hapo nje.
No, vile nauliza kabla hiyo kisanga ifanyike, tuseme kama mwezi ama mwaka, umekaa Embakasi kwa muda,
Yes. Nimekaa hapo Embakasi since nikuje Nairobi, nimekuwa hapo tu.
kwa miaka kadhaa.
Miaka kadhaa.
Ehe. So katika hiyo residential area, hiyo biashara hamkuwahi kuteta kusema jameni hii biashara haifai kuwa hapa?
Tuliteta, tumewahi teta mara mingi sana. Mara mingi. Mara mingi juu hata kuna viongozi walikuwa wamekuja wakateta nao kuhusu hiyo kampuni. Wakasema haistahili kuwa katikati ya mahali ambapo watu wanaishi.
Kwa hivyo sio ati wakati lilipuka ndio mkaanza kuteta, mliteta kuanzia kitambo sana.
Tulishateta kitambo sana. Juu tulikuwa tunajua uwepo wa hii gesi huku ndani inahatarisha maisha yetu.
Naam. So huu usiku wakati baada ya kula chakula mkijitayarisha ku
Baada ya kula chakula kama kawaida tukajiingiza kwa kitanda tukalala. Tukalala. Sasa ile sasa kuchoka tulikuwa tumelala.
Naam.
Sasa kukakuwa na huo mlipuko. Ulikuwa mlipuko yani sauti kubwa ambapo ilitufanya tukaamka.
Hata mimi nilikuwa nimelala sana, nilikuwa nimechoka. Sasa mwenzangu tunalala na yeye akaniamsha. Unasikia nini? Vile niliamka hivi hata mimi nikasikia hiyo sauti. Ndio tukafungua mlango tukatoka nje. So kutoka nje tukaona hiyo moto.
Naam.
Moto mkubwa sana. So ile sasa kuna wenzangu tunafanya nao kazi wanaishi karibu na hapo. Sasa mimi nikajiambia acha nikimbie niwaone kama wametoka. Kufika hivi nikapatana nao wametoka. Alafu nikapatana na watu ambao tayari wameungua. Ile kuwaona hao watu mimi nikajiambia wacha nikimbie.
Manake
Ile sasa harakati ya kukimbia, kuna sasa mlipuko ambao ulikuja, ambao huo mlipuko uliwachoma watu wote safari moja. Ndio ilinipata sasa nikiwa ninakimbia kujiokoa.
Manake naona umejijeruhi pale kwenye uso wako.
Huo mlipuko ulinigonga kwenye kichwa hapa na mkono, na nikajipata chini ya mtaro. Ile kujipata mimi nilikuwa nafikiri nimekufa. Sasa nikajinyanyua tu kuamka kusudi nijue kama bado niko hai, alafu tena nikaendelea kukimbia.
Na mkono wow.
Mkono uliumia sana.
Na ndio
Sasa hata sijui hii kazi yangu nitafanyaje. Niko na hali ngumu sahi. Mimi niko na familia, niko na watoto wako shule, wanahitaji msaada wa shule, mambo ya karo nini. So ni hali ngumu sana.
sasa wakati ambapo huo mlipuko ulitokea ukajipata kwa mtaro, uliona watu kando yako, uliona watu wengi pia walikuwa
Watu walikuwa wengi, tulianguka wote safari moja. Huo mlipuko venye tu ulilipuka hivi, watu wengi walianguka safari moja. So ile harakati ya kila mtu sasa ni kujiokoa. Sasa mimi sikuwa naona mtu, mimi tu nikaamuka na nikakimbia. Kustukia tu ni mwenzangu mwenye tunaishi naye ananifuata nyuma, naye amechomeka tayari.
Pia yeye ameumia pia.
Pia yeye ameumia.
Manake huyu mwenzako ambaye sasa alikuwa anafaa kuwa hapa, inasemekana tena amerejeshwa hospitalini, amekimbizwa hospitalini.
Yeye amerejeshwa hospitalini.
Manake nikiangalia picha hapa ameungua vibaya sana.
Sasa huyo ni kama amezidiwa, sasa imebidi amerejeshwa tena hospitalini.
Baada sasa pale ndio umeanguka, umeamka, at least unapata fahamu sasa, umeanza tena kukimbia. Usaidizi ulikuja kutoka wapi ama ulikuja baada ya muda gani sasa?
Usaidizi tulipata tu kupitia Msamaria mwema. Tulikimbia kutoka mahali huo mlipuko ulitupata na huo moto. Tukakimbia mwendo karibu like 200 meters tena. Tukakaa tumelemewa, hata hatuwezi tena kutembea. Juu
Moto ulikuwa hujafika hapo mahali sasa.
hapo mahali kulikuwa kumetulia, hakukuwa na moto.
Kidogo kulikuwa
Lakini kulingana na ule mlio, hata hao majirani wapo walikuwa wametoka, wako nje, wako hapo tu wanata.
Wanajaribu kuangalia kuna nini.
Saa hata mwenzangu naye vile alikuwa amelemewa because yeye aliungua mguu. Saa alikuwa amelemewa kutembea. Tukajiweka tu kando ya barabara hivi tukakaa. Tunasikia tu maumivu.
Na ulipata usaidizi aina gani?
Tulipata usaidizi tu kupitia Msamaria mwema ambaye sijawahi mjua huyu mtu ni alikuwa nani. Akakuja tu na gari lake akaweka kando. Akasema ingizeni hawa watu ni wakimbize hospitali wapate usaidizi. Tukawekwa ndani mimi na huyo mwenzangu pamoja, kulikuwa na wamama wengine wawili pia ambao walikuwa na sisi, walikuwa wameungua. Huyo Msamaria mwema akatupeleka moja kwa moja hadi hospitali ya Mbagathi. Hapo ndio tulianza kupata usaidizi.
Aha. Na makazi ambapo unapoishi yalichomeka pia?
Makazi yetu unfortunately ilichomeka, kilikaisha kabisa. Tulirudi the following day asubuhi yake tukapata kila kitu imechomeka.
Kila kitu imechomeka. Hivi sasa unakaa wapi sasa?
Sasa tu nimeenda tu kwa jirani kupata tu nini, kupata tu makao. Huyu ndio anatuweka sahi. Kwake.
Umesema huu mlipuko ulikuwa unakaa 150 meters away from hiyo mlipuko
100 like approximately, lakini hata ni kama ifiki like 100, hata ifiki 150.
na ukachomeka wewe mwenyewe ukachomeka. Kwa hivyo ulikuwa mlipuko mkubwa sana huo.
Mkubwa sana. Ulienda mbali. Huo mlipuko ulienda mbali. Mimi niko hapo 150 lakini ilienda Mahali ilifika ni mbele ya kwangu. Mbele mbale.
Ulikuwa na marafiki ambao pia walipoteza maisha yao kati ya wale ambao
Kuna marafiki ambao walipoteza maisha yao, hata tukiongea sahi. Kuna mama wa nyumbani mwenzetu ambaye aliwahi poteza maisha pale Kenyatta juzi tu. Hata sahi tunaendelea na hiyo shughuli, licha ya kwamba tuko na hii hali sisi tunaendelea na hiyo shughuli ya kuweza kumsindikiza.
So tangia wakati huu hujafanya kazi hata kidogo?
Sijafanya kazi hata kidogo.
Hey.
Ukisema kwamba unakaa kwa rafiki, kuna labda kuna msaada wowote umetoka kwa viongozi ama serikali?
Viongozi.
So far msaada ambao tumeupata, msaada wenyewe ambao tuko nao ni chakula.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuliwahi itiwa chakula mahali fulani hapo kwetu, tukaambiwa wale waathiriwa wote wakuje, tukapata chakula.
Mhm. Chakula hicho ni kwa ni nini?
Ni tulipata mchele, maharagwe, tukapewa jiko hii ya kupikia makaa,
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
tukapewa sufuria, sahani, bakuli, vikombe, blanketi, godoro.
Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo
Lakini hamkupewa mahali kwamba kwa sasa hivi tulieni hapa ama ishini hapa kwa muda sababu nyumba zenu pia zimechomeka.
Zimechomeka, hakuna.
Hakukuwa na msaada wa hivyo?
hakukuwa na msaada wa hivyo, hakukuwa na msaada wa hivyo.
Eh. Ile kwamba kulikuwa na wengine waliambiwa wakae social hall.
Baadhi kuna wenye walikaa huko social hall.
Eh.
Mi naweza sema hivyo hakuna, juu mimi sikuenda huko, mi sikuenda social hall,
Mm. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ndio hukuchagua kwenda, lakini kuna wale ambao walienda.
sikuchagua kwenda
Mm.
because huyu ndugu yangu alinikujia akaniambia sasa juu kumefanyika hivi,
Mm.
Naam.
Mm.
tuende tukatulie huko kwangu.
Ukatulie nyumbani,
Na huu msaada ambao inasemekana kuwa kuna pesa zitatengewa ili wale waathiriwa kama wewe muweze kusaidika. Je, ni kujiandikisha, mnajiandikisha, mnajirejista vipi ama umejirejista sasa hivi?
Sasa hivi sijaelewa vile huo msaada utakuja. Tumejiandikisha tu.
Kupitia MCA ama kupitia chief ama?
Kuna maybe MCA anakuwa na hao watu wake ambao anawatuma, anasema muende muandikishe hao watu hivi, alafu hiyo msaada ikija. So vile tunajiandikisha majina yote, nambari ya kitambulisho na nambari ya simu.
Naam. So hivi sasa unahisi vipi? Kuna madawa unakunywa ama?
Kuna madawa. Vile tulikuwa discharged huko Mbagathi, so tukaambiwa tutakuwa tuna attend nearby clinic tupate kutibiwa.
Naam.
Sasa saa hii sisi tuna attend hiyo dispensary ya Embakasi.
ambazo hizo ni gharama za serikali sasa, za serikali.
Hizo ni gharama za serikali.
Aha.
So huwa tunaenda kila siku, tunaoshwa vidonda, tunafanyiwa kila kitu, dressing, tunapewa hizo ma painkillers, kila kitu.
Aha.
Yeah.
Na watoto kwa pale hiyo area yenu wameenda shule ama kuna wengine bado pia?
Watoto wengine bado hawajaenda shule, kuna watoto walichomeka vibaya, bado wanahisi maumivu, hawaendi shule.
My brother. Pole sana. Umesema wewe kazi yako ni sasa kwa sababu kuumia kwako hauwezi kufanya kazi sasa hivi
Siwezi fanya kazi sasa hivi because kazi yangu lazima nifanye sasa na mikono.
na mikono.
Yeah. Lazima nishike machine, lazima nifanye hiyo kazi ya rangi, unajua kumix rangi, kufanya nini. So saa hii siwezi fanya chochote.
Kwa muda itakuchukua muda sasa.
Itanichukua muda ambao sijui ni muda gani.
Mm.
Lakini unajua kuna wengine wamepoteza maisha yao. Wewe unafaa ushukuru Mungu.
Hata mimi namshukuru Mungu sana.
Tunamshukuru Mungu sana. Sure.
Namshukuru Mungu sana, mimi bado naongea hivi niko hai.
Mm. Mm.
Wengi wamepoteza maisha yao.
Na wengine labda hata wamepata nini zaidi, majeruhi hata zaidi kukuliko hata.
Majeruhi zaidi, hata nikienda hospitali saa hii hivi, mimi naenda nafika mahali najiangalia, mimi niko tu sawa.
Eh. Unaona tu.
Kuna watu wameungua kuungua kila mahali, miguu, mgongo, everywhere.
Mm. Eh.
Yeah.
Nearly all parts of the body mtu ameungua.
Sasa huyu ambaye mlikuwa nafaa kuja naye Bwana Robert Ondieki, kulikuwaje ili aweze akose kuja hapa hali yake?
Yes, yes. Bwana Robert, tulikuwa tukuje naye, lakini ni kama alizidiwa Na vile hiyo moto iliweza kumpata, ilimpata maybe sehemu sensitive.
Mm. Mhm.
So kama aliweza kurejeshwa tena hospitalini, akaenda akaangaliwe tena zaidi.
Mhm. Wow.
Yeah.
Labda tu kabla tupeane namba yako na vitu vingine kuangalau pia kusukuma kazi yako.
Yes.
Maybe kwanza tuanze na ombi lako labda kwa serikali ama wasimamizi wa ile eneo,
Mm.
Yeah.
unaweza kuambia nini?
So chenye naweza kuambia hasa serikali, tunawaomba kama waathiriwa wa huu mkasa, muweze kutuangalia sana, sababu sisi wengi wetu we are breadwinners of our families.
Mm.
And so far tunalala tu kwa nyumba sasa, tufanye chochote. Tuko na familia, shule, vitu vingi. So kile kitu ninaomba serikali waweze kutusaidia ili angalau tukiendelea kupata nafuu, tupate kitu kenye kinaweza kimu mahitaji yetu sahi.
Mhm.
Ili at the moment tupate kupona turejee makazi, at least tuwe familia zetu nao waweze kuendelea tu kama kawaida.
Kuendelea.
Mhm.
Yeah.
Wow. Na kwa mara nyingine tena kuna wakati mwingine pia unajisikia ni kama maumivu yanaanza tena, yanazidi tena, ama unajisikiaje sasa hivi?
Sometimes maumivu, unajua saa zingine ni ule mstuko tu, si hata maumivu sana, kuna ile kustuka kustuka,
Mm. Ile trauma
Kia kitu kimegongwa hivi unakuta yeye.
ile trauma, hata kusikia hata harufu ya kitu hivi unadhani ni hiyo gas, unastuka sana.
inakusumbua sasa kiakili.
Inanisumbua kiakili, hata nikisikia kitu imegonga pap, itabidi kwanza nimwambie mguu tutembee kiasi kitambo nijue ilikuwa kumbe sio.
Mm, mm, mm.
Sio.
Na kuna madaktari wanakuja hapo sehemu za Embakasi ile kujitolea kufanya kazi kwa kuwaangalia, especially vile umesema ile trauma umepitia, maanake I'm sure kuna wengi sana wamepitia trauma kama hiyo, especially watoto.
Yeah. Yes.
Kuna madaktari wanafika hapo angalau kuwapatia matibabu ya bure ama kuwazungumzia psychiatrists.
Yeah, kunao madaktari. Yeah, kunao madaktari.
Mhm.
So far hapo tunao madaktari wa Nairobi Hospital.
Mhm.
Hao ndio madaktari nimeangalia wanatuhudumia hapo.
Mhm.
Nimeona St. John's Ambulance hapo.
Mhm.
Nimeona pia kuna baadhi ya madaktari wa Kenyatta.
Mhm.
Yeah.
Unapata usaidizi pia, unapata kwenda kuona daktari angalau pia uangalie, maanake hiyo trauma ni kama inakuumiza sana.
Yeah.
Mm.
Lazima daktari wako hapo hivyo wanatuangalia hayo mambo yote.
Mhm. Okay.
Yeah, yes.
So sisi tunakutakia kila la heri, uweze kupona haraka, urejee kazini. Umesema kazi yako ni kazi ya kupaka rangi na
Interior designer kupaka rangi.
area design.
Yeah.
Aha.
Yes.
Uko sawa kupeana nambari yako ya simu angalau uweze kupata usaidizi kidogo?
Niko sawa.
Alright, bila shaka tuko na survivor wetu siku ya leo hapa ndani ya Maisha Asubuhi, Bwana Yegon, na kwa kazi yake pia ukitaka kumsaidia kazi yake, kama unahitaji pia usaidizi kufanya kazi ya nyumba, tafadhali yuko hapa, kwa sababu ni vizuri kabisa sisi kama Wakenya, kama binadamu tuweze kusaidia wenzetu. Bwana Paul Yegon, nambari yako ya simu ni
07155
07, pole pole, 07
15 538
538
149.
0715
Yes. 538 149.
149.
Yes.
Hii ndio nambari yako.
Hiyo ndio nambari yangu.
Kwa usaidizi wote, tafadhali msikilizaji, pata kumsaidia huyu na mwathirika wale wengine pia. Nambari yake ya simu ni 0715 538 149.
1. Yes.
Narudia tena 0715 538 149.
Yes.
Bwana Paul Yegon,
Paul Yegon.
pole sana, tunakutakia kila la heri. Mungu azidi kukubariki na aweze kukuponya upone haraka, urejelee maisha yako ya kawaida.
Asante.
Shukrani sana kuja hapa kwenye studio zetu kushare story yako ya Survivor Series.
Asante sana.